Hali gani wewe mwana sports mwenzangu, basi kama bado hujasubscribe mpaka dakika hii hapa, mimi nikuombe uchukue japo hata sekunde moja uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote za kimichezo na za kiburudani ambazo zinakujia hapa ndani ya Shujaa Media. Tukiangazia katika habari za kimichezo, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua leo ameweza kumtumia ujumbe afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo ameomba ujumbe huo uweze kufika kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu ni ujumbe mzuri sana kwao na ni ujumbe wenye maana sana kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa Pacome Zouzoua aliweza kumwambia Ali Shabani Kamwe kuwa awaambie mashabiki wa Yanga kwamba Mamelodi Sundowns watakula kichapo hapa hapa Bongo, lakini hata kwao kule asipojiangalia watakula kichapo cha bao 2 bao 3 kama msamaha kwao. Kikubwa zaidi nataka kuambia mashabiki wa Yanga kuwa waambieni Mamelodi Sundowns watatamba pande zao, lakini pande za wananchi hawatatamba kabisa. Lakini ujumbe huo kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua hakuweza kuutuma katika akaunti yake ya Instagram wala akaunti yake yoyote. Aliweza kumtumia afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shabani Kamwe kuweza kufikisha ujumbe kwa mashabiki wote wa klabu hiyo ya Yanga kwamba wasiwe na pressure wala papara yoyote, kwani ubingwa ni wao na nusu fainali lazima watinge mwaka huu. Watatamba pande zote mbili, wakiwa Bongo pia wakiwa South Africa kwa Madiba, Mamelodi watachezea kichapo. Ebana, ni moja kati ya stori ambazo za kimichezo tumeamua tukupenyeshee hapo wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Basi Pacome atakwambia kuwa mashabiki wa Yanga na kuondoa shaka zaidi kwamba kipigo watachezea Mamelodi hapa nchini Tanzania siku ya tarehe 30, lakini pia siku ambayo ya marudiano huko South Africa kwa Madiba, naye pia Mamelodi Sundowns watachezea kipigo, huku akiahidi na yeye atakuwemo katika watu ambao waliochangia magoli hayo ambayo watakaowafunga Mamelodi Sundowns katika mechi yao ya kufuzu nusu fainali. Basi kwa taarifa nyingine zote za kimichezo na za kiburudani usiache kusubscribe hapo Shujaa Media, kucomment na kushare. Jina langu mimi ni